24. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Basili Mkuu na Gregori wa Nazianzi. Hawa walikuwa ni maaskofu na walimu wa kanisa. Hawa kwanza wana msingi wa maisha ya utakatifu. Wazazi wao wameishi kitakatifu, wamelelewa katika misingi ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, lakini hawa wakakutana shuleni kama marafiki. Mara nyingi mtoto anapokwenda shule, sasa hivi watoto wanapokaribia kurudi shule au wengine kwenda kuanza, mnawashauri juu ya kuchagua marafiki. Namwambia mtoto wako, hakikisha unakuwa na rafiki mwema, lakini hufikirii juu ya wema wa mtoto wako kwenda kuwaharibu hao wengine. Kila mzazi anaona mtoto wake ni mwema, na kila mzazi anahofu mtoto wake ataharibiwa na watoto wengine huko shuleni. Lakini la msingi sio kuchagua rafiki mwema. Cha msingi ni kwamba umemleaje mtoto wako kuwa mwema kwa mfano wa maisha yako. Hiyo ndio itakayompa msingi wa mtoto kuweza kuishi katika mazingira ya majaribu. Lakini wanakutana hawa Gregori na Basili shuleni, wote wakiwa na mema yanayompendeza Mwenyezi Mungu, na ndiyo maana wote tunawakumbuka kama watakatifu. Na hivi tukumbushe na sisi marafiki tunaoambatana nao. Anasema birds of a feather fly together. Waarabu wa Pemba hujuana kwa vilemba. Mara nyingi aina ya rafiki anaeleza tabia yako, na wengine wanasema nionyeshe rafiki yako nitakwambia kuwa wewe ni mtu wa tabia gani. Kwa hivyo pima urafiki wako kama unakusaidia katika kuishi anayompendeza Mwenyezi Mungu. Lakini pima na wewe kama urafiki uliokuwa nao kwa mwingine ni urafiki wa yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu au kumwangamiza au kuangamizana. Urafiki wetu unapaswa kutuelekeza kwa Mwenyezi Mungu, na ndiyo tafsiri ya sisi kuwa ndani ya Mwenyezi Mungu na Mungu kuwa ndani yetu. Kwa kuzaliwa Masia, kwa kuzaliwa Mkombozi, kwa kumpokea ndani yetu, tujenge urafiki na Mungu na tujenge urafiki kati yetu katika yale ambayo yanatuelekeza kwa Mwenyezi Mungu. Muombe Mwenyezi Mungu ujaliwe kuushinda urafiki unaokufanya umpotoshe mwingine au ule wa mwingine kwako unaokupotosha wewe. Tukiri dhambi zetu ili tupate.